Ni matumaini yangu umzima mtazamaji wa MCL Digital. Karibu katika MCL Talk. Leo hii tunauangazia mziki wa Injili. Kama ilivyo ada, siku za Jumapili huwa tunakuwa na wageni hapa studio. Tunaangalia ni nani hasa, anafanya nini na anatoka wapi. Leo studio niko na Dr. Daniel Ilege. Yeye ni mwimbaji wa muziki wa Injili, ni anaimba kimataifa, ameimba Tanzania, ameimba South Africa, Congo na maeneo mengine mbalimbali. Karibu tumsikilize na tutakuwa wote kutoka sasa mpaka mwisho wa kipindi hiki. Karibu sana MCL Talk, Dr. Ilege.
Asante sana dada Tumaini.
Habari yako ulikotoka?
Tunamshukuru Mungu ni wazima. Tunalisifu jina lake kwa kuwa kila mtu ameamka salama, tumesema jina lake ni Ebeneza.
Na Jumapili leo inasemaje?
Kwa kweli Mungu ni mwaminifu, kwa kuwa Jumapili ya leo ni Jumapili ya tofauti, ya upako, ya uwepo. Najua ya kwamba Mungu atatenda mambo makubwa kwa ajili ya watu wake.
Ukitoka hapa utaenda ibadani au umepita kabla ya kuja kusikiliza?
Oh, nikitoka hapa naelekea ibadani tena.
Amina. Dr. Ilege, watazamaji wa MCL Talk wanapenda kukufahamu ni nani na huko ulikotoka umekuja hapa kwa lengo lipi?
Asante dada Tumaini, kama ilivyozungumza, niwasalimu kwanza watazamaji wote, nikawaambia kwanza Bwana Yesu asifiwe, shalom, tumsifu Yesu Kristo. Kwa kweli nashukuru sana kwa kuwa mahali hapa. Mimi naitwa jina langu kama ulivyozungumza Daniel Ilege. Mimi ni mtumishi wa Mungu kama ulivyozungumza, mimi ni aposto, nafanya kazi ya Mungu. Namshukuru Mungu, nimekuja hapa kwa ajili ya kuambia ndugu zangu wanaonitazama ya kwamba asikate tamaa, bado kuna tumaini. Ukiwa ndani ya Yesu kuna raha tele. Haijalishi ni magumu unayoyapitia ama shida, lakini nakutabiria siku ya leo ya kwamba Yesu atabadili historia ya maisha yako.
Tunauangazia mziki wa Injili siku ya leo. Wewe ni miongoni mwa waimbaji wakongwe wa mziki wa Injili, si tu Tanzania bali ni Afrika nzima. Tunapenda kufahamu ni wimbo gani ambao sasa hivi ambao unasikika zaidi na uko kwenye kasi.
Asante dada Tumaini, kama unaozungumza kwa sasa kuna wimbo nimetoa kwenye albamu yangu inayoitwa Yesu ni Mwokozi Igwe. Na kwa nini nimesema Yesu ni Mwokozi Igwe?
Kwa nini
Nimeita huu wimbo Igwe kwa maana nimemtazama wema wake Jehova anayeitwa Igwe, simba la kabila ya Yuda, yule ninayemwita mwanaume pekee. Mahali aliponitoa na mahali nilipo sasa hivi, hakuna mwanadamu angeweza kunifikisha mahali nilipo.
Igwe? Igwe manake nini? Igwe.
Igwe maana yake mfalme wa wafalme, mwanaume asiyeshindwa, maana yake ni Mungu mkuu, Mungu aliyekuwa juu ya yote, aliyekuwa juu ya miungu yote.
Na hii ni albamu yako ya ngapi?
Hii ni albamu yangu ya tatu, lakini ni albamu ya kwanza mimi kutolea video.
Kwa nini? Kwa nini albamu hii umetoa video na albamu ngapi uko nyuma hukuwahi kutoa video?
Albamu ya kwanza sikutolea video na ya pili sikutolea video, lakini hii ya tatu niliamua ujumbe ufikie kila mtu. Hacha nikupe siri moja. Unajua hata ukienda benki kuchukua pesa inaomba uingize kwanza kadi, na kama akaunti yako iko empty, kadi itakuonyesha kwamba hakuna kitu chochote kiko ndani. Lakini sasa hivi nilijua kwamba akaunti yangu imejaa. Bwana anahitaji watu wapokee kile kitu na ule ujumbe ili ubadili historia ya wale wanaonitazama.
Okay. Na hizi albamu za nyuma zilifanyaje? Zilifanyaje kwenye soko la muziki wa Injili?
Kweli sikuingiza kwenye soko la muziki wa Injili. Nilikuwa naimba, sikutarajia kuingia sokoni kwa maana mimi naimba kama huduma. Sifanyi kazi ya muziki wa Injili kama biashara. Na
Na vipi kuhusu ya sasa hivi utaingiza sokoni au bado msimamo ni huo huo kwamba biashara?
msimamo wangu unaweza kuwa ni huo huo, lakini nahitaji ujumbe ukawafikie watu wote. Sasa hauwezi kuwafikia watu kama haingie sokoni.
Okay. Kwa hiyo umegundua kwamba kumbe na zile ungeweza kuziingiza sokoni.
Na hizo ningeweza kuziingiza sokoni, lakini niliomba mimi mwenyewe nikazisambaze. Na nikaona ya kwamba ujumbe haukuenda mbali kama ngisi nilikuwa natarajia. Lakini kwa sasa hivi nitatuma zaidi sokoni ili watu wasikie ujumbe ya kwamba Bwana Yesu peke yake ndio anaweza kukuogota chini na kukufikisha mahali ulipo.
Nashukuru sana kwa haya maelezo, ni mazuri, lakini turudi kwenye muziki wa Injili hasa. Sasa hivi kuna watu wanasema ni mgumu sana.
Kwamba hali ya muziki wa Injili ina changamoto nyingi. Sijui changamoto hizo wewe zimewahi kukukuta, na kama hazijakukuta umewezaje kufanya zisikukute, lakini kama zimekukuta tuambie ni zipi ambazo wewe zimekukuta.
Asante. Changamoto kweli ni nyingi zaidi na sio namna watu wanavyofikiria. Changamoto ya kwanza kwa wanaofanya muziki wa nyimbo za Injili ni kukosa support yoyote. Unajua, mtu kuingia studio kwenda kurekodi wimbo inaomba awe na pesa. Mtu kwa kutoa video inamwomba awe na pesa. Lakini huyu mtu anayeimba hawezeshwe, anajiwezesha yeye mwenyewe ili aingie studio. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Na ndiyo maana unaona kwa sasa hivi waliokuwa sokoni ni wale wale waimbaji wa kongwe wanaoitwa masuperstar. Lakini hao waimbaji wengine chibukizi wanaoinuka sasa hivi hakuna mtu anayeinuka, wote wanabaki chini. Changamoto ya pili inakuja ni kwetu sisi wachungaji. Kama mimi ni apostle, mimi ni mchungaji, nikiwa na kanisa langu sipendi kumwalika mwimbaji aliyeanza leo. Napenda paka nikimbilie wale waimbaji waliokuwa na jina. Sasa huyu asiyekuwa na jina atapata jina namna gani kama mimi mchungaji nitamwalika huyu aliyekuwa tuna jina? Hiyo ni changamoto ya pili, na ndiyo maana muziki wa Injili unashindwa kukua. Hawa ndugu zetu wanaendelea kubaki chini zaidi kwa kuwa hawana sapoti hata kutoka kwa wachungaji. Changamoto ya tatu inatoka namna gani? Unapoandaa kwenda kwenye media, ukienda kupeleka nyimbo yako sehemu ili ipigwe, utasikia tena bahati mbaya iwepo.
Natoza.
Mimi nitasema ni bahati mbaya, uende kwenye redio zinazoziita redio za Kikristo, hapo utaumia zaidi kuliko kwenda kwenye redio za kimataifa. Kwa maana kwenye redio za Kikristo unasikia kila mtu anakuambia ukienda kwa huyu 100,000, ijapokuwa usha kutoka ofisini ukalipa, lakini unasikia huyu 100,000, ukienda kwa huyu naye 100,000. Niambie, mwimbaji mwametoa leo wimbo wake wa single, hana hata hiyo 100,000, labda amerekodi hata kwenye studio ya 50,000, analeta ule wimbo kwako, umwombe 100,000. Akienda kwa mwandishi mwingine wa habari anamwomba 100,000, mwingine 100,000, wakiwa 5 6, huyu mwimbaji ataishia wapi?
Kasoro Mwananchi. Toke huko sasa, nataka nikufahamu dokta, wewe tunakuita Dr. Ilege, ni dokta kwa namna ipi?
Ndiyo.
Ni dokta kwa namna ipi? Ni daktari wa hospitali, daktari yupi hasa?
Asante. Kitaaluma kwa kweli nilivyozungumza, mimi ni daktari kitaaluma. Mimi ni daktari wa digrii ya shahada ya tatu ya udaktari. Mimi ni bingwa mwenye kuangalia mambo ya uzazi wa kina mama, ama specialist infertility. Kwa kweli nimesoma chuo kwenye University of Lubumbashi. Nilipomaliza nikaenda kwa Zulu Natal, Durban, South Africa. Nilipomaliza hapo nikaenda Ufaransa, na hapo ndio nilimalizia katika visiwa vya Mayotte. Ndio.
Na kwa muziki wa Injili nimewahi kusikia unafanya Rwanda kidogo, baadaye nikakusikia Uganda. Ni kwa vipi muziki wa Injili umeufanya katika hizi nchi zote? Ni unaweza ukatuambia kidogo?
Kwa kweli muziki wa Injili nimeufanya kwenye nchi tofauti. Nimefanya muziki wa Injili kwanza, nchi ya kwanza ni Kongo. Nilipotoka Kongo kufanya muziki wa Injili nimefanya pia Madagascar. Niko katikati ya watu walioanza uamsho na muziki wa Injili Komoro, ijapokuwa ni nchi ya Kiislamu. Nimefanya muziki wa Injili South Africa. Nimefanya pia muziki wa Injili Rwanda, nilipokuwa na kikundi chetu cha Makerubi hapo Rwanda, Kigali. Nimefanya pia muziki wa Injili Burundi, nimeimba hapo hapo Burundi. Nimefanya muziki wa Injili pia Cameroon. Mungu huyu hana mipaka, na unapomtumikia Mungu popote pale, nilikuwa natoka sehemu naenda sehemu nyingine, ila mimi nimekuwa kimataifa zaidi kutokana na wazazi wangu, kwa maana wazazi wangu walikuwa wanatoka leo wako Kongo, kesho wako Tanzania. Kwa maana kama mama anakuwa ni mtu wa Tanzania, baba anakuwa mtu wa Kongo, ikanisaidia zaidi kupeleka muziki wangu wa Injili zaidi. Leo naweza kujikuta niko Tanzania international, kesho najikuta niko Kongo, niko international Kongo.
Kwa hiyo baba ni Kongo na mama ni Tanzania.
Baba ni Kongo, mama ni asili ya Tanzania.
Kwa hiyo kote imekusaidia kukusa.
Kote imenisaidia kwa maana mimi ni Mtanzania na mimi ni Mkongo.
Labda uzungumzie kuhusu uzinduzi wako wa album.
Asante dada Tumaini. Uzinduzi utakuwa ni tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka huu 2017, na itakuwa hapa hapa Dar es Salaam, Kinondoni hapo studio. Ukishuka Kinondoni hapo studio utaangalia Da Express.
Nyuma yake kwa Nabii Elisha. Ukifika tu hapo utatukuta pale hiyo tarehe 2 saa 8 ya mchana tukimsifu Bwana. Karibu sana ndugu yangu, tumsifu Bwana, tumtukuze Mungu. Ni uzinduzi wa tofauti kwa maana unachanganya na waimbaji tofauti wa kutoka mataifa tofauti. Kutakuwa Neema Mpova kutoka Nairobi, Kenya. Kutakuwa pia Erasto Shengezi kutoka Nairobi, Kenya. Kutakuwa Neema Mudosa kutoka DRC Congo. Pia kutakuwa Neema Chizungu kutoka DRC Congo. Kutakuwa Goodluck Gozbert kutoka Tanzania. Upendo Nkone kutoka hapa kwetu Tanzania. Kutakuwa Tumaini Msole kutoka hapa kwetu Tanzania na waimbaji wengine wengi sana, bila kumsahau pia dada yangu atakuwepo pale anayeitwa pia Madam Ruth na dada Beatrice pia atakuwepo pale. Karibu sana ndugu zangu pale, itakuwa ni siku ya tofauti katika maisha yako. Waimbaji ni dunia nzima itakutana siku hiyo kwa ajili ya uzinduzi. Njoo usikie ladha tofauti, njoo ubadilishe historia ya maisha yako kupitia waimbaji kutoka nchi tofauti. Ni uzinduzi wa historia wa kihistoria haijawahi kutokea. Karibu sana. Yeah.
Na nataka neno la mwisho kutoka kwako kwa waimbaji hawa wadogo ambao wanachipukia na wamekata tamaa, wamekaa chini.
Kwa waimbaji wadogo wanaochipukia nitawaambia kwanza wasikate tamaa. Bado tumaini lipo. Unajua siku zote katika maisha usikubali kushindwa. Haijalishi umejisikia umechoka namna gani, lakini inuka, piga hatua. Kwanza nitamwambia kila mwimbaji aliyekuwa chini ya kwamba utatoka kwa nguvu. Haijalishi shetani ameweka mipaka, ameweka vikwazo ili usipige hatua, lakini wakati wa kupiga hatua ni hii. Kwa nini usikate tamaa? Angalia mahali wengine wametoka na mahali wamefika, sio kama walikuwa bora kuliko wewe. Wewe ni bora zaidi kuliko wao na unaweza fanya zaidi kuliko wao. Ni wewe mwenyewe kujiamini na kusema ninaweza, na utafika.
Kila lenye mwanzo halikosi kuwa na mwisho. Ulikuwa nami Tumaini Msowoya, lakini kumbuka tulikuwa tunaangazia mziki wa Injili. Ni mambo mengi sana Dr. Ilege ameongea, yanaweza kukujenga kabisa katika maisha yako. Hadi wakati mwingine na Jumapili ijayo, usikose kutembelea mitandao yetu ya kijamii na tovuti zetu mbalimbali hapa MCL Digital. Kwaheri.